Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wazee wa Gaza wanaendelea kupata watetezi wa kuwatetea katika hiki ambacho Myahudi anachokifanya pale Gaza, ambapo kwa sasa hivi tunavyoongea ni watu zaidi ya 25,000 waliopoteza maisha katika ardhi ya Gaza, kitu ambacho kinachukuliwa kama ni mauaji haya ya halaiki, mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza, hasa raia wa Gaza, kwa sababu vita vina hasara kama siku zote tunavyoongeaga, lakini hasara hizi inategemea yule ambaye yuko upande mwingine kuendelea kupigana vile vita. Je, anaona hizo hasara au yeye anachukulia mambo poa tu? Kwa sababu vita kama vita, vita vina hasara, lakini kwa upande mwingine pia vita vina faida. Mfano, ukienda ukimwangalia mtu kama Zelensky pale vita vya Ukraine pale vimemnufaisha, amekuwa ni tajiri. Ndio maana tunaona hata serikali ya Marekani juzi walikuwa wanalalamika kuhusiana na huyu Zelensky kuwa kwa namna ambavyo hela nyingi amepata, amepokea misaada mingi, silaha nyingi, lakini hazieleweki zimeenda wapi. Lakini hizi silaha usikute zilikuwa zinaangukia mikononi mwa watu ambao walikuwa sio watu wema au walikuwa sio watu wazuri. Kwa sababu tu ya nini? Kwa sababu tu ya kile ambacho ndicho tunachokiangalia hapa, tunachoendelea kukiangalia hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, vita vina faida lakini pia vina hasara. Ila hasara watu wengi ni kuwa wanakufa sana vitani na uchumi huo unashuka. Ndio maana tumeona hata taifa la Israeli, Netanyahu alikuwa ameagiza, waziri mkuu wa Israeli akawa ameagiza kuwa kutoka kwenye wizara ya elimu na wizara ya afya kupunguzwe, bajeti ipunguzwe ili iende kufidia vita, kwa sababu vita vinachukua fedha nyingi. Wamesema vinachukua dola milioni 239 per day, kwa siku moja, dola milioni 239. Kwa hiyo wakasema waondoe hizo dola milioni 239 kwenye wizara ya afya ziende kwenye vita, na waondoe dola milioni 100 kwenye wizara ya elimu ili ziende kwenye nini, zikasaidie vita, kwa sababu waliwa underestimate wazee wa Gaza. Walijua operation itakuwa ni rahisi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, sasa hivi tuko kwenye siku ya 110 tayari, bado bado kabisa pale, kwa sababu tukumbuke kitu kimoja kuwa operation hii pale Gaza, Myahudi alikuwa operation zake ni mbili tu. Operation ya kwanza ni kukomboa mateka ambao walikuwa wametekwa ile tarehe 7 mwezi wa ngapi, wa 10 mwaka jana, kitu ambacho Netanyahu pia analaumiwa sana na Wayahudi na taifa la Israeli kwa uongozi wake kuto kuweka usalama wa raia mpaka wamewaruhusu wazee wa Gaza wakaenda wakavamia. Niliongea hapa kusema kuwa wazee wa Gaza kumbe wamekuwa wakiwapekua Israeli, wakiingia kwenye mifumo yao, wakiingia kwenye mifumo yao hii ya ulinzi na kupata taarifa nyingi kutokea kule kwao. Lakini sasa watu wengi, unajua watu wengi ni wabishi kwa sababu ya kile walichokaririshwa kuwa Israeli ni taifa lenye nguvu sana, hawa wazee wa Gaza ni wahuni tu, hawa Hamas wahuni tu. Lakini muhuni gani ambaye mpaka leo hii na Israeli yenyewe inasema watahitaji miezi mingi kwa ajili ya kukomboa wale mateka. Ndipo ambapo umeona watu wanaandamana kwenye nyumba ya Benjamin Netanyahu wakimtaka aweze kuingia kwenye meza ya mazungumzo na wazee wa Gaza, kwa sababu vita, siku 100 za vita, wamefanya evaluation, wamegundua kuwa Netanyahu ameshindwa vita, wazee wa Gaza wamemshinda Netanyahu mbinu. Ndicho ambacho unaona walichokiongea hawa sasa, nani hawa Wayahudi waliokuwa wameandamana kwenye nyumba au makazi ya Benjamin Netanyahu. Sasa pointi iko vipi? Tuliona juzi hapa hawa Afrika Kusini walienda kufaili kesi ambayo kesi hii walifaili nafikiri kwa tarehe 7 ile ya mwezi huu wa kwanza, mwezi wa kwanza 2024. Walienda kufaili kesi ICJ kwa ajili ya kulishtaki taifa la Israeli kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza. Baada ya kufaili na tuliongea hapa, watu wakawa wanatuuliza.
Unaonaje? Je, Israeli itashtakiwa? Mimi hapa niliongea nikasema, cha kwanza kabisa Israeli sio mwanachama wa hiyo mahakama, kwa sababu anachokiamini hiyo mahakama haina uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kumshtaki Israeli. Nikaulizwa tena vipi na Marekani, nikasema wale ni wanafiki tu, wale ndio hao waliokuwa wamefanya nini, wamewasupport hao. Sasa tukiwa tunaongea hivi watu hawafuatiliaje, lakini ndugu zangu wanaofuatilia watakuwa wanakumbuka siku hiyo nilikuwa na Niko ndo alikuwa ananihoji hivyo. Niko ndo alikuwa ananiuliza haya maswali, maana alikuwa na maswali akaniambia, bwana nataka unisaidie maswali fulani. Sasa nikasema Marekani ni mnafiki tu, kwa sababu huku nje kwenye magazeti anaongea vingine, alafu wakienda huko kwenye azimio hilo la Umoja wa Mataifa ambalo Antonio Guterres, katibu mkuu wa UN, analiweka ili kusitisha vita Gaza, wanaongea vitu vingine. Kwa hiyo tulipoona pale sasa hawa Afrika Kusini angalau waliojaribu kuthubutu umeona ni upendo wa hali ya juu sana, waliojaribu kuthubutu kufanya hivyo wakaungwa mkono na nchi zingine. Lakini kitu cha ajabu nilichokishangaa, sikuona mataifa ya Kiarabu yakimuunga mkono Afrika Kusini. Mataifa ya Kiarabu, napoongelea mataifa ya Kiarabu nafikiri unaelewa, wakiunga mkono hizo juhudi za Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumshtaki Myahudi kwa jinai ya mauaji yanayoendelea pale Gaza. Okay, nchi zingine zingeweza kusema sisi uchumi wetu ni mdogo na kufanya hivyo ni kuingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na Israeli. Lakini vipi kwa mataifa makubwa kama Saudi Arabia? Vipi kwa mataifa makubwa mengine haya kama hizi falme za Umoja wa Kiarabu? Vipi kwa mataifa kama hayo? Ni kwa sababu hao tayari walishanunuliwa na hao sio ndugu zao Waarabu wale wanaopambana pale, sio ndugu zao. Sasa katika hilo jambo sasa, Latin America na wao wana mpango sasa wa kupeleka kesi ICC katika kushtaki kile kinachojulikana kama mauaji yanayoendelea hapo wapi? Hapo Gaza. Hawa ni Latin American countries, ambapo huko yuko Chile lakini iko Mexico pia. Huku ni kaskazini mwa Amerika. Hizi nchi zinapatikana kaskazini mwa Amerika. Na wao wamesema wanapeleka kesi ICC. Ya kwao imekuwa tofauti kidogo. Ya kwao wamesema tutapeleka kesi tu, yani wote, yani wamesema wanaenda kuwashtaki wote. Yani watapeleka mpaka ile ambayo hawa wazee wa Gaza walienda walivamia kule ile tarehe 7, ili mahakama sasa iangalie kuwa je, ni nani anayestahili adhabu au ni nani anayestahili hukumu kati ya hawa wote wawili. Lakini wameongea hivyo ni basi tu, ila kifupi ni kuwa wanampeleka kesi huko ICC kwa ajili ya kumshtaki Myahudi kwa mauaji au jinai za mauaji ambazo amekuwa akiendeleza pale Gaza. Ni uhaini, ni unyama ambao sio wa kawaida. Alafu hapo hapo wakati hawa ndugu zetu Afrika Kusini wamepeleka kesi kule ICJ, tunakumbuka mataifa kama vile Ujerumani, wao walikataa. Walisema sisi tunasimama moja kwa moja na nani? Na Myahudi. Lakini akaja Ufaransa naye akasema kuwa mimi nasimama pia, naungana pia na Mjerumani kwa sababu hii kesi au hayo mashtaka hayahusiani na Israeli. Haya mashtaka hayana uwezo, yani watu hawana uwezo, hiyo mahakama haina uwezo wa kumshtaki nani? Kumshtaki Myahudi. Kwa ndio mambo namna yalivyo, kwa sababu hawa watu wanajua kusimamiana katika mambo yao. Hata kama ni unyang'au wanafanya, huwa wanasimamiana katika mambo yao. Ndio vile vile nakwambiaga siku zote kuwa tunaishi kwenye dunia ambayo uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo, na watu wanapenda sana habari za uongo kuliko kufuatilia habari za ukweli, kwa sababu siku zote wamekuwa wanaoshwa akili. Tumeoshwa akili sana na hivi vyombo vya kimagharibi vya habari, kwa sababu mtu anayekupa taarifa ndiye anayekuamulia uishi namna gani. Ndio maana unaambiwa information is power. Ndio maana tunaambiwaga hiyo kauli. Yaani taarifa ni nini? Yaani ni nguvu ya uharibifu. Taarifa inayokuja, je, unapokea taarifa kutoka kwa nani? Unapokeaje hiyo taarifa? Na anayekuletea hii taarifa amekusudia nini yeye? Kwa ndio maana unaona taarifa nyingi huko Afrika zinakuja ni taarifa ambazo hata hivyo vyombo vikubwa vya habari vikiongea kuhusu Afrika vinaongea mambo mabaya tu kuhusu Afrika, lakini huko kwenye nchi zingine wanaongelea mambo mazuri. Sio kwa hakuna ubaya Kule. Ndio maana unaona Waafrika wanachanganyikiwa, oh, mimi nataka nikaishi Marekani, mimi nataka nikaishi Uingereza, mimi nataka nikaishi huko Ulaya. Yaani utafikiri kule hakuna mabaya. Ni kwa sababu ya taarifa wanazotulisha huku. Kwa hiyo tunaona, kwa sababu taarifa hivyo vyombo vikubwa ambavyo ndio tunaviaminia ndivyo hivyo vinatulisha taarifa mbaya huku za huku Afrika, vina publish taarifa mbaya tu. Yaani hata mfanye wema vipi hawaoni hilo. Wanachokiona ni taarifa mbaya. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanashindwa kuelewa huu mgogoro kwa sababu ya taarifa ambazo wamekuwa wakilishwa kuhusiana na taifa la Israeli kuwa ni taifa lenye nguvu. Mimi sikatai ni taifa lenye nguvu, lakini nguvu kwa nani? Hiyo nguvu unampelekea nani? Unawapelekea wazee wa Gaza? Maana operation nimekuambia hapa, Netanyahu alikuwa na mambo mawili Netanyahu, kwa sababu jambo kubwa watu walimwambia pale mwanzo kuwa kaa chini na hawa wazee wa Gaza ili mfanye biashara ya kubadilishana mateka. Lakini Netanyahu alikataa, alisema hawa tunawapelekea moto, kwa sababu plani, mipango ilikuwa ni miwili. La kwanza ni kuleta mateka au kuwakomboa mateka, lakini jambo ambalo limefeli kabisa. Lakini la pili ilikuwa ni kuharibu wazee wa Gaza, jambo ambalo Marekani mwenyewe anakiri kuwa haiwezekani Israeli akawaharibu wazee wa Gaza, wako bora zaidi. Marekani mwenyewe anawasifu. Sasa wewe unaikataa sijui ni nani, wakati Marekani mwenyewe anawasifu wazee wa Gaza kuwa ni watu bora na wanajeshi bora kabisa. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko ndugu zangu. Ni mimi kazi yangu ni kukupeni habari, yaani wewe fuatilia we mwenyewe. Nikikupa habari hivi nenda kafuatilie mwenyewe, lakini usifuatilie kwenye vyombo vyao hivi vya kinyang'au, wanadanganya. Wewe fuatilie kwenye vyanzo muhimu. Na hapa mimi tangu tumeanza kuongea, tangu vita ile inaanza pale, tumeshaanza kuongea sisi. Mwanzo kabisa kule inaanza, tulishaanza kuongea, watu wakawa wanatutukana. Naambia hamna, nyinyi ni waongo, sijui nini na nini. Lakini mpaka leo tupo na unaona kinachoendelea kule. Tunachokuambia hapa ni taarifa za ukweli, sio za uongo za kukudanganya. Nakushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endeleeni kufuatilia.